Netanyahu atakutana na rais wa Marekani Donald Trump ikulu ya nchi hiyo White House kwa mazungumzo, huku Trump akishinikiza kumaliza vita vya miezi 21 kati ya Israel na Hamas. Katika majadiliano hayo, Rais Herzog amesema katika ziara ya Washington, waziri mkuu huyo anabeba mpango wa kurudisha mateka wote nyumbani. Herzog amedai hilo ni jukumu kuu la nchi hiyo na anaunga mkono kila uamuzi unaofanywa kuhakikisha Waisrael wanaoshikiliwa Gaza wanaachiwa. Haya yanajiri wakati kiongozi mkuu wa Hizbullah Naim Qasim akisema vikosi vyake havitakata tamaa katika mapambano ya kulinda nchi yao Lubnan dhidi ya Israel.
كما أننا مستعدون للمواجهة والدفاع.
Pia tuko tayari kwa makabiliano na ulinzi. Hatutashindwa, hatutasalimu amri na hatutaachia nchi yetu na ardhi yetu.
نحن قوم لا نهزم ولا نخضع، نحن قوم لن نتخلى عن بلدنا وأرضنا.
Vyanzo viwili vya Wapalestina vilivyo karibu na majadiliano hayo vimeliambia shirika la habari la AFP pendekezo hilo ni pamoja na kusitishwa vita kwa siku 60. Katika wakati huo, Israel inatarajia Hamas itawaachia huru mateka 10 walio hai na miili kadhaa na kuwarudisha Wapalestina wanaoshikiliwa nchini humo. Baadhi ya raia nchini Israel wametoa wito wa kuwepo kwa makubaliano ambayo yatawafanya mateka wote waachiwe kwa mazungumzo moja kwa moja. Waziri wa mambo ya nje wa Israel Gideon Saar hivi karibuni amesema serikali yake inarekebisha uhusiano na nchi jirani za Lubnani na Syria, inayodai hatua hiyo ni mapema. Shaaban Maulid, UFM.